Wako
16 dakika pale. 16 pale msikilizaji, baada ya saa 3. Wageni wetu tayari wamefika, wako ndani ya mjengo pale. Tunaanza na Franka. Franka, mambo vipi ndugu?
Safi sana ndugu yangu.
Uko fiti?
Niko poa nashukuru.
Habari ya Mzinyi kaka?
Mzinyi ni kwema ndugu yangu.
Yes sir.
Tunashukuru Mungu tuko hapa Taveta.
Aha.
Na si leo tumefika hapa Kididi FM 92.1 kabisa baba.
Ndiyo. Point one. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mazingira Taveta umeonaje?
Iko safi.
Kila kitu kwa shwari.
Iko poa kabisa.
Umekula ndizi na samaki ama bado? Sababu hicho ndio chakula ambacho unafaa ukaribishwe nacho Taveta.
Hiyo tumekula tangia jana na tunashukuru Mungu sana.
Yes. Aha.
Tunafurahia uwepo wa Taveta.
Yes.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa hivyo kwa msikilizaji ambaye anasikia sauti ya Frank Malagho kwa mara ya kwanza, labda tueleze tu huyu ni nani, amezaliwa wapi, mambo kama hayo.
Yes. Asante.
Aha.
Frank Malagho ni mwimbaji ametoka kule Mrugua ambaye yuko hapa hapa Taita Taveta.
Ndio. Aha.
Na ni mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za kumsifu Mungu ambaye kwamba nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Okay. Aha.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hii neema ya kuimba, na ni mengi tu sana, tutaongea tu polepole tunavyoendelea na kipindi.
Ndio.
Kwa hivyo karibuni sana msikilize nyimbo zangu na muweze kunisikiliza pia.
Okay. Naona hujakuja peke yako.
Yes. Yes.
Tuko na kaka hapa Joseph M.
Hiyo ni kabisa mtu wa nguvu, mtu wa power.
Inakuwaje ndugu?
Safi sana bro.
Uko poa?
Kabisa.
Eh bana, karibu sana. Pia naona wa Mzinyi ama wa Taveta?
Shukran sana. Mimi ni wa Mzinyi.
Pia naona wa Mzinyi.
Mimi ni wa Mzinyi.
Mzinyi upande gani kule?
Mzinyi kuna mahali inaitwa Godoma.
Godoma.
Godoma kama ukiacha kwa Mnengwa, ukiwa unaelekea Bura.
Aha. Ehe. Kuna timu moja ya football ya Godoma pale nasikia imechapwa mechi ya kwanza, ikachapwa mechi ya pili. Sio kama hizi habari mko nazo ama hamna?
Hizo habari sina kwa sasa hivi.
Eh? Oh, sawa.
Yeah.
Hauna. Kwa hivyo labda tukije kwa Frank, eh?
Yes.
Labda safari ya muziki ndugu yangu, safari ya muziki ulianza lini?
Baba, safari ya muziki ilianza nikiwa tumboni mwa mama.
Tumboni.
Hapo ndio ilikuwa imeanzia. Sasa hii ya kwenda kurekodi ni miaka 4, lakini kuimba niliimba nikiwa tangia mdogo kabisa.
Ndiyo. Aha. Mdogo kabisa.
Nikiwa mdogo sana, mdogo sana.
Mdogo kabisa.
Unajua maandiko yanasema kwamba chombo cha Mungu hakiwezi kikazama akiwa yupo.
Umri gani? Ndiyo. Ehe. Aha.
Kwa hivyo nilianza kuimba nikiwa mdogo, nikiwa Sunday school nilikuwa ninaimba, nikiwa shule ninaimba CU sana.
Ndiyo. Aha.
Na hapo nikawa nachochea chochea, siku moja Mungu akafungua njia, ndio nikaenda studio kwenda kurekodi ili kwamba tuhubiri kimataifa.
Aha.
Lakini kwanza kuimba nilianza kuimba nikiwa mdogo sana. Na nashukuru Mungu kwa hiyo neema.
Okay. Kwa hivyo unasema kwamba kuanzia tumboni mwa mama Mwenyezi Mungu alikuwa shapanga hiyo.
Kabisa. Kabisa kabisa. Mungu, unajua mbegu ya Mungu inaanziaga hata tangia kwa tumbo la mama.
Aha.
So mimi nikiwa kwenye tumbo la mama, mama mwenyewe ni shahidi kwa sababu nilikuwa nikirusharusha miguu sana, ishara kwamba ni kurukaruka tu tangia tumboni mwa mama, ile gonga gonga.
Ndiyo. Ehe. Oh, kuruka. Ulikuwa unaimba pale pale. Safari imekuwaje?
Ile nashukuru Mungu.
Eh?
Iko na milima mingi, mabonde mengi, lakini kwa sababu tuko na Mungu, tunamwamini katika makubwa, na inapokuwa na milima bado Mungu yupo, inapokuwa na mabonde bado tunamwamini Mungu.
Ndiyo. Aha. Okay. Aha. Okay.
Sasa ndio hivyo ndugu yangu.
Okay. Sasa nyimbo ya kwanza wewe labda kurekodi ilikuwa nyimbo gani?
Yes. Roho ameshuka.
Roho ameshuka.
Ni furaha leo, ni furaha. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza sana, ikifuatana nyimbo ya Ni wa Neema. Hizo nyimbo niliimba kwa ushuhuda tu, kwa sababu nilikuwa nimeandika nyimbo nyingi kwenye vitabu.
Aha. Ndiyo. Aha.
Maisha yangu yalikuwa magumu sana kwenye shule nilipokuwa nasoma.
Ndiyo.
So nilipopata neema kumaliza masomo, kwa sababu nilikwama sana.
Aha. Shule sekondari pale.
Yes, nilikwama sana.
Yes. Aha.
Nilipofika form 3 nilikwama kwa masomo. So Mungu alipofungua njia nikamaliza.
Ndiyo.
So nikaanzia pale, ni furaha leo, ni furaha maana Mungu ametenda. Hapo mbele nasema kwamba Mungu alirudisha miaka iliyoliwa na nzige, tunutu na madumadu.
Ndiyo.
Ina maana kwamba masomo yangu alirudishwa. So nikaimba nyimbo ambayo iko na ushuhuda ndani yake.
Hebu tupe kionjo kidogo.
Ni furaha leo, ni furaha, ni furaha, Roho ameshuka, ameshuka kutuhudumia, Bwana ameshuka kuturejeshea. Wapendwa, msifadhaike, mali zenu mlizopoteza, kwa tunutu, nzige na parare, Yesu Kristo leo arudisha. Sasa unaona yale masomo yalikuwa yamepotezwa potezwa, lakini Mungu akarudisha akamaliza vizuri.
Ndiyo.
Kasema kila kitu kikakuwa shwari.
Kabisa. So ikabidi niimbe nyimbo kwamba Roho alishuka katenda katika shule na katika wazazi wangu. Na nikarudi, baada ya kurudi masomo yangu nilipokamilisha, so ikabidi niimbe wimbo kwamba niko na furaha kuanzia ndani ya moyo wangu. So pia nikamshukuru Mungu kwa Roho wake kunisaidia.
Yes sir.
Kwa hivyo ni nyimbo ambayo iko na ushuhuda mkubwa sana.
Ningetaka labda kuelewa kwa sababu ndio ulikuwa umemaliza shule.
Yes.
Labda ulitolea hela wapi ya kufika studio? Studio ilikuwa gani? Ama mambo yalikuwaje pale?
Mambo yalikuwa ni mengi. Sasa ilikuwa ni msimu wa kampeni wa siasa siasa.
Ndiyo.
Sasa kukawa.